Habari kubwa ulimwenguni kwa sasa ni kuhusiana na ugonjwa wa Corona. Nasoma habari kubwa kwenye magazeti, lakini nitakupa ripoti kulingana na wizara yetu ya afya hapa nchini inasemaje kuhusiana na ugonjwa wa Corona. Tibaijuka aaga bunge akikumbuka escrow. Hii ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi kama ambavyo unaliona katika ukurasa wa mbele. Kuna habari nyingine kubwa kama makamu wa rais Zanzibar katika karantini, mwingine apona. Hiyo ni habari nyingine kubwa. Lakini sababu hasara tatu anguko la Mwakinyo. Hii ni gazeti la Mwananchi. Kuna gazeti la Mtanzania linatuambia matumaini mgonjwa wa tatu akipona, lakini madaktari waliotaka kinga ya Corona ifanyiwe majaribio Afrika washambuliwa. Serikali yataifisha bilioni 16 zipo za viongozi wa serikali. Hili ni gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, watakaoongezeka uzito Simba Yanga kukatwa mishahara ni habari pia kubwa. Kama nilivyokuambia, habari kubwa sasa hivi dunia nzima ni kuhusiana na masuala ya Corona. Jamvi la Habari linatuambia wameshikwa pabaya. Katika michezo wanatuambia Drogba akemea vikali jaribio la chanjo ya Corona lifanyiwe Afrika. Unaiona hili gazeti la Jamvi, na habari kubwa katika michezo ni Drogba akemea chanjo ya Corona kufanyiwa Afrika. Hili ni hivyo gazeti la Jamvi. Tanzania Daima, wapinzani wang'aka hotuba kuzuiwa, Chadema watoa msimamo, waeleza hatua za kuchukuliwa. Gongo Luksa RC Mtwara atoa muda wa wazalishaji kujisajili. Mbatia hajakimbia Ukawa. Ni Tanzania Daima hii. Lakini ajibu ajitosa vita ya Corona. Tanzania Daima katika ukurasa wa nyuma basi ni habari ya ajibu. Kama nilivyokuambia, habari kubwa ni Corona. Gazeti la Uhuru linatuambia mgonjwa mwingine virusi ya Corona hapona Tanzania. Lakini mahakama ufisadi taifisha bilioni 16 za upatu. Kevin Yondan meno nje. Unaona kama hivi gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo linatuambia mgonjwa wa tatu wa Corona apona, lakini DPP ashinda kesi upatu, Ndalichako wajia juu anaoendesha tuition. Haya, hii hapa. Makapu ataka nafasi ya Wawa. Hii hapa gazeti la Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii linatuambia waziri aagiza msako waendesha tuition, lakini watoto warandaranda mtaani na kuibua hofu. Haya, huku waziri anaendesha msako, huku watoto wanarandaranda mitaani. Hizi ni ripoti moja katika gazeti moja, gazeti la Nipashe hili. Mwanaspoti linatuambia Luis nina majina 10 mkononi, lakini Ninja akitoka nje tu faini milioni 11. Simba yaanza na wakali watatu. Ifutwe isifutwe, klabu za England zafanya kikao kuamua hatima ya ligi kuu. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Kikubwa kama nilivyokuambia ni virusi vya Corona hapa kwetu, na hii ni listi ambayo imetolewa na Wizara ya Afya na ni mapema sana, tarehe 30 April. Mpaka sasa tuna wagonjwa 20 na mpaka sasa tuna kifo kimoja, na watu ambao wako wanafanyiwa follow up katika watu wanasema contact under follow up ni watu 561. Contact completely 14 days ni watu 184. Under mandatory quarantine ni watu 130. Hii ni kuhusiana na Corona. Basi ukiwa una information yoyote kuhusiana na mtu ana Corona, unapiga nyota 999 o nyota 99 reli, unapewa information zote za mtu ambaye ana virusi vya Corona, basi unakuwa unaziwasilisha hapo. Nikutakie siku njema.